Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hoja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya mwanadada Mange Kimambi kutoka Marekani bana kuwasanua walimwengu ambao walikuwa wanatamani kufahamu ya kwamba Kajala Masanja na mwanae Paula, kwa maana ya kwamba Paula ni mjamzito au ana mtoto, na kama Paula ana mtoto basi walitamani kufahamu ya kwamba Paula ana mtoto wa jinsia gani, lakini kama hana mtoto ujauzito wake ni wa muda gani hivi sasa, kwa sababu hakuna lolote ambalo linaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kufahamu nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hawa, kati ya mwanadada Paula pamoja na mamake Kajala Masanja. Lakini baya zaidi ni kwamba hata bwana mkubwa Marioo ambaye ni baba wa hiki ambacho kinaendelea amekuwa ni mtu ambaye hajazungumza chochote kile. Watu wamekuwa na sintofahamu kutaka kufahamu ya kwamba nini ambacho kinaendelea baina ya watatu hawa, kwa maana kwamba Marioo, mwanadada Paula pamoja na mama yake Kajala Masanja amekuwa ni watu ambao wana ukimya sana. Sasa basi kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi bwana ametusanua kusema ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii yeye anakifahamu A to Z, na kuachia picha ya mwanadada Paula bana akionekana kuwa na ujauzito mkubwa sana wa kujifungua leo kesho. Bana, kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi bana, baada ya kuposti hiyo picha na video clip ikimuonesha mwanadada Paula akiwa na ujauzito wa kujifungua siku yoyote ile, umedhihirisha wazi ya kwamba mwanadada Paula bana kumbe hana mtoto bana, mbadala wake ni mjamzito bana, ambapo imeripotiwa kwamba ujauzito wake sasa unakaribia miezi 8 na kukaribia kujifungua bana. Tunafahamu kwamba ili mtu ajifungue lazima afike miezi 9, kwa hiyo amebakiza mwezi mmoja tu mwanadada Paula kujifungua. Huenda ikawa labda ikiisha ila Ramadhani, kwa maana kwamba mwezi huu wa tatu kuingia mwezi wa 4 mwanadada Paula atajifungua mtoto bana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Mange Kimambi amewasanua baadhi ya mashabiki ambao wanamfuatilia mwanadada Paula ya kwamba Paula bana ana mtoto wa kiume huko tumboni mwake bana. Endapo kama atajifungua basi watu wanategemea mwanadada Paula atajifungua mtoto wa kiume. Hii ni baada ya majibu ya ultrasound ambao alishawahi kupiga na kuficha majibu hayo, kuwaficha watu kutofahamu nini ambacho kinaendelea. Na ni kawaida ya wasanii mbalimbali, wamekuwa ni watu ambao wakificha sana juu ya maisha yao, especially katika swala zima la ujauzito, kwa sababu tuliona wasanii wengi sana badala yake tumekuja kuona ujauzito ulikuwepo, lakini ukaja ukafichwa mpaka tukaja kuona mtoto. Tumeona wasanii wengi ikiwemo mwanadada Nandy African Princess bana, tulimuona tu akiwa na ujauzito, lakini baadaye tukaja kuona kwamba amejifungua tu mtoto na wala hatukuelewa kwamba mimba yake ilikuwa na muda gani mpaka amejifungua. Kwa hiyo huenda ikawa labda wanajiepusha na mambo mengi sana katika swala zima la vijicho vya baadhi ya mashabiki ambavyo wamekuwa wakiwatupia kila siku, kwa sababu hawa ni watu ambao wanafuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo ni swala zima la ujauzito bana ni swala nyeti sana kwa upande wao, kwa hiyo ndio maana wanaamua kuficha sana. Lakini kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi bwana amewasanua wale ambao walikuwa wanajiuliza kila siku kutaka kufahamu ya kwamba mwanadada Paula ni mjamzito au ana mtoto, na kuambia kwamba mwanadada Paula kuwa ni mjamzito na ujauzito wake anakaribia kujifungua siku yoyote ile, kwa maana kwamba ni ujauzito wa miezi 8 bwana. Kwa upande wa mwanadada Kajala Masanja bana, baada ya mwanadada Mange Kimambi kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa hiki ambacho amekizungumza, kama vile ameibua hasira ya mwanadada Kajala Masanja na kusema kwamba mbona unazungumza kitu ambacho hakikuhusu, na hata kama ingekuwa ni mjamzito au ingekuwa akishajifungua, kuambia watu unadhani kwamba itasaidia nini bana? Kwa nini usimind business zako bana? Umekuwa ni mtu ambaye ukiwazungumzia watu ambao hawataki wazungumzie. Tumekuchoka Tanzania. Kiukweli tumekuchoka sana sana sana. Kiukweli hiki ambacho nafanya ni kitu ambacho for sure si kitu kizuri, kwa sababu unapozungumzia maisha ya mtu ni brand yake binafsi. Kwa hiki ambacho umekifanya huenda ikawa labda umetuharibia brand yetu, kwa sababu hata kama watu wakijua kwamba Paula ni mjamzito au Paula kishajifungua, wao watapata kitu gani? Kwa hiyo ni jambo ambalo sio zuri bana. Sikupenda hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi na kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaambia watu waende kwenye Mange Kimambi. Hapo ana ubuyu mwingi ambao ameusogeza huko wa mwanadada Paula. Lakini kumbuka kwamba mwanadada Paula bana na mwanadada Mange Kimambi walishawahi kuchati kupitia ukurasa wao wa Instagram wakiambizana ya kwamba waleteane zawadi endapo kama Paula atajifungua bana. Kwa hiyo ilionekana kama vile wana urafiki fulani hivi kati ya mwanadada hapa namzungumzia mwanadada Mange Kimambi pamoja na Paula bana ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja. Sasa Nini ambacho kimeendelea baina yao mpaka kufikia hatua kuanza kutoleana siri? Ndio kile ambacho kinazungumzwa ya kwamba hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanamke bwana. Endapo kama mmechukizana muda huo huo tu anaamua kukuchafua. Ndio hiki ambacho alikifanya mwanadada Mange Kimambi bwana siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha pamoja na video clip ikimuonesha mwanadada Paula ambao walikuwa wameficha kwa muda mrefu sana watu kufahamu ya kwamba ni mjamzito au ana mtoto. Kwa hiyo kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi amewasanua watu ya kwamba mwanadada Paula ni mjamzito wa miezi 8, tena akasema kwamba mimba ambayo atakakuja kujifungua ni mtoto wa kiume bwana. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ambalo nimekusogezea hapo, mpenzi fan wangu wa media, kwamba mama mzazi wa Paula bana, bibi Kajala Masanja, imeonekana kama vile hakupendezwa juu ya hiki, lakini kwa upande wa mwanadada Amini Paula mwenyewe hatukusikia chochote ambacho amezungumza. Huenda ikawa labda swala la ujauzito labda linamtatiza katika swala zima la kujisubiria ili aweze kujifungua, hataki kujitesa na ma stress na ma pressure ya mitandao ya kijamii. Sasa huyu mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye akiwatibua sana wasanii wa hapa Bongo bwana, jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa wangu wa media, unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, hii siri ambayo ameitoboa ya mwanadada Paula, unahisi kwamba kwa upande wako imekuongezea chochote au unadhani kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiwaharibia wenzie kwa hiki ambacho anakifanya? Drop your comment hapo chini, tukutane next video. Tunakushukuru toka tumeanza bado tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo tunakuwa trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew the Boss Expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.